Noma sana.
My brother Peter Msechu in the building, my brother.
Bana, mbona kama mmeanza na tempo kubwa?
Mkubwa.
Inakutisha?
Mimi nikasema hawa vijana wakina nani basi sijawahi kuwaona.
Usiogope.
Alafu kama unaanza wa moto nikasema taweza kuongea maana vinaungwa baridi zuri.
Kazi.
Bwana, ni kwema, kwema kabisa.
Kwema. Mambo yanaenda.
Mambo kama kawaida blaza.
It's been a long time. Mimi na wewe mara ya mwisho tumekutana kwenye uzinduzi wa jumba letu lile. Nilipita pale kidogo nikazunguka zunguka korido mbili tatu nikasema hii lazima nilishushe masikio maeneo yangu.
Au sio? Au sio? Basi hiyo ndio hasira tunataka.
Hongera sana mkubwa.
Nashukuru sana mwanangu.
Watu wamekuwa wanasema kabisa ili jumba langu bilioni ngapi? Mwijaku bwana Bato ni Mwemba, yeye anasema ili bilioni 1.3. Ile yako ulitaja kiasi hivi?
Mimi bana, mimi sio mtu wa numbers, lakini unapozungumzia bilioni 3 ni bilioni 3 ni hela nyingi sana.
Kwa kweli.
Nafikiri hawa akina Mwijaku hawa ni watu wa kuongeza sifuri. Yaani Mwijaku akikwambia bilioni 3 toa sifuri 2.
Ya sasa ile ni bilioni 1.3.
Sasa kama bilioni 1.3 toa sifuri, unaweza kushangaa ile nyumba ni ya milioni 15.
Do.
Si ndio?
Unajua mimi sio mtu wa namba, lakini wewe ulikuja uliona na watu wanaona. Na uzuri watu walitoa mitazamo yao kwenye mitandao.
Sure.
Mimi sio mtu wa namba, lakini namshukuru Mungu nimejenga kitu cha ndoto yangu.
Si ndio?
Yeah, kabisa.
Nimechapa makopo kadhaa hapa na moja ya ngoma ambayo nimeichapa hapa ni Malava. Ni ngoma ambayo aliandika Barnaba.
Ndio.
Lakini pia kuna Nyota ambayo umeimba na Amini, ni ngoma ambayo maandishi ya Amini. Ni kama wewe ulikuja kuchukua uamuzi wa kusema kwa sasa hivi ngoma zako baada ya watu kuwa unaona kama kila ukiimba hawataki, hawakuelewi, bora uanze kujikita kwenye kuandikiwa ili tuchukue hela zetu mapema.
Blaza, mimi nyimbo ambayo niliandikaga mimi kwenye Bongo Flava, ambayo niliandikaga mimi ni Hasira Hasara. Ndio nyimbo yangu ya kwanza. Lakini baada ya hapo nimeshaandika nyimbo nyingi. Kuna nyimbo moja niliandika, lakini ile nyimbo ni mbaya hata mimi mwenyewe siwezi kusikiliza. Yaani mimi sio mwandishi. Kuna nyimbo ambayo mimi niliandikaga mwenyewe nikapeka YouTube, hadi leo ina viewers wawili. Yaani niliangalia mimi na mke wangu, alafu ina miaka 9.
Du.
Nyimbo ni mbaya, yaani nyimbo ni mbaya. Kwa kifupi mimi nilishaweka wazi, mimi siwezi kuandika nyimbo kabisa ya mapenzi. Yaani nyimbo za mapenzi, stories za kawaida siwezi kuandika. Ila ukidanji nyimbo ni dakika 0.
Unayo. Hapa sasa ndo napata somo ya kusema kwamba kama ngoma hizi nyingine unaandikiwa, hizi ngoma za misiba na vitu kaa hizo, kuna watu wanakuwa wanakuona yani recent kabisa. Yani taarifa tumepewa saa 2 usiku bwana kiongozi fulani kavuta. Saa 7 usiku linki kwenye bio Peter Msechu tayari ana ngoma. Taarifa unakuwa unapewa mapema au inakuwa ni nini?
Hapana. Baba, hilo swali kila mtu anauliza, kibinadamu hawezi ukapewa taarifa mapema kwamba huyu mtu atakufa au mtu amekufa. Hapana. Mimi kinachonicheleweshaga kutoa wimbo ni foleni ya msiba. Yaani unapotokea msiba, foleni kutoka nyumbani kwangu kwenda studio ndio kinachonichelewesha. Lakini nikishafika studio nikikuta biti, Mwenyezi Mungu amenipa karma ya kuimba nyimbo za maombolezo. Hiyo najijua vizuri sana. Na hata ukiachana na kuimba hizi nyimbo za maombolezo, napoenda kuperform kwa mfano kwenye misiba, kwa sababu kweli baada ya hizi nyimbo kutoka nimekuwa nikienda kwenye misiba mingi sana kuhudumia watu wanaomboleza, si ndio? Navoendaga kule kwenye nyimbo ya msiba, huwaga hata naendaga na biti tu kavu. Siendagi kabisa na wimbo. Naweza nikaweka beat kavu na nikaimba kitu cha maombolezo na mtu akaguswa. Hiyo ni karma ambayo Mwenyezi Mungu mimi amenipa. Kwa hiyo najijua. Lakini unaponiambia yazungumze mapenzi kwenye wimbo, hivyo sio vitu vyangu. Sio vitu vyangu kabisa.
Ni ngoma, wimbo upi ambao uliandika kwa hizi mambo za misiba ambao kwa mmoja mwenyewe wakati upo studio, yani kabisa ulikuwa unajisikia kuona kabisa kwamba da, kuna muda unaacha kabisa hadi kurekodi ukae kwanza utulize nini?
Sasa wimbo ambao mimi mpaka leo mpaka kesho hata sitaki kusikiza tena ni wimbo wa Lala Salama Magufuli, Marehemu Magufuli. Unajua ule wimbo ulikuwa ni version ya msiba baada ya version ya wimbo wake ulikuwa unasema Magufuli imara, Tanzania imara. Kwa sababu kabla hajafariki alianza kutokea maneno anamsema yuko wapi, mbona haonekani. Nikaenda studio sasa kwa ajili ya kutengeneza wimbo wa kusema bwana mzee yuko imara na Tanzania itabaki imara.
Ndio.
Wakati niko studio ndio inatangazwa msiba amedanji. Kwa hiyo umeshamaliza wimbo kurekodi studio, umeshamaliza unataka kufanya mixing nini utoke, hapo hapo unaambiwa yule mtu amekufa. Sasa kubadilisha zile verse ziwe za msiba iliniuma sana. Kwa sababu nilikuta kumbe nilikuwa naimba kitu ambacho mtu ndio anahangaika kukata uhai, unaona?
Du.
Sasa kubadilisha zile verse kwa za msiba, ule wimbo ndo maana una touch sana. Yaani mpaka leo mimi sitaki kusikiliza kabisa. Yes, kabisa.
Ulichukua muda gani kumaliza muda huo huo?
Kama nusu saa tu. Yaani unajua unaimba huku unalia, unaimba huku una struggle. Lakini nusu saa ukatoka na ukasambaa.
Link kwenye bio.
Linki kwenye bio mzee.
Ndio. My brother.
Hata yeah.
Umeona Msechu lakini?
Stories zimekuwa nyingi sana. Attacking za kutosha. Tumepiga story na Matonya kwenye off air, ametupa story yake akiwa anazungumza, ametupa story kuhusiana na wimbo wa Dunia Mapito ambao aliufanya.
Ndio.
Akasema yeye ni wimbo ambao aliuandika tu alafu ukaenda unatumika nyakati zote. Unahisi kwa nini watu wanakuhusisha na kupata connection ya hivyo vifo pasi na kukuchukulia tu kama msanii wa kawaida ambaye unaweza kuweka hisia zako hivi?
Nafikiri kwa sababu ni mimi nimeshajiainisha kwamba mimi ni mtu ambaye anafanya hivyo, na mimi nimefanya hivyo kwa sababu moja. Unajua anayefiwa ndio waga anaelewa nini maana ya wimbo wa maombolezo. Unajua wengi wanaoongea mitandaoni ni mtu hajamfika. Mimi binafsi kwenye maisha yangu ya kawaida napokuwa na changamoto labda na stress na mawazo na nyinyi napitia zile changamoto, kitu ambacho kinanirudishaga kwenye mood ni nyimbo. Na mimi napenda kusikiliza Black American Gospel hizi, nasikiliza waga narudi hata kama sina mawe najiona kama nina mawe. Kwa hiyo naaminigi mtu ambaye amefiwa akisikiliza wimbo utamgusa somewhere. Yaani mtu aliyefiwa hata umpe rambirambi ya mamilioni ya pesa haiwezi kureplace thamani ya mtu wake aliondoka. Kwa hiyo mimi naaminigi kwenye wimbo. Sasa ule waraka wangu wa kutoa nadhani watu wamefikiria kwamba lakini muda mwingine nanikata, yani naona kama vile namna gani, naona kwa mfano siku ile Mwinyi amefariki, tayari eti watu wanasema bana media zimepost kwa Mwinyi amefariki, lakini hatujaamini mpaka Msechu atoe wimbo. Sasa inanisumbua kidogo.
Haikuharibii kwenye engo ya kufanya kazi zako za kimuziki, kwa sababu watu wanakuwa wanategemea kwamba Msechu tutamsikia pale ambapo tusikie kuna mtu kafariki ndo atatoa ngoma. Niliona pia clip ya TID akisema kwamba yule Msechu kutana na ngoma zetu sisi, anasubiri tudanji tu atoe.
Top band hivi wadondoke hapo, udondoshe dude.
Mimi binafsi hainiharibii kwa sababu mimi nilishasemaga toka kitambo, muziki naufanya, muziki ninavyochukulia muziki nauchukulia kama kazi ya pili, si kazi yangu ya kwanza ya kuniingizia kipato. Mimi binafsi niliamua kuchukua muziki hivyo kwa sababu muziki ushanitenda sana mzee. Yaani mimi nishafanyaga kazi kipindi cha nyuma hicho, haulipwi, unateseka, yani familia haili nini. Kwa hiyo mimi muziki nauchukuliaga for ndio maana utaona naimba nyimbo za msiba, nina EP iko mitandaoni ya gospel. Yaani mimi nyimbo yote as long as ni kali mimi naimba afu natoa. Ninachozingatia tu ni kwamba nihakikishe kwamba nawahudumia mashabiki zangu pale wanapohitaji, lakini kitu ambacho ni bora. Nyimbo yangu mimi ukisikiliza haina matusi, huwezi kukuta tungo tata kwenye nyimbo yangu. Napenda kufanya vitu ambavyo vitadumu. Angalia Nyota. Amepiga pa Nyota, inaonekana kama nyimbo ya jana, lakini nyimbo ina miaka kibao kwenye mitandao. Ni nyimbo ambayo haiwezi kufa. Lakini nyimbo za sasa hivi wasanii wetu wakubwa wanatukana sana. Yaani nyimbo ina matusi mwanzo mwisho. Alafu wanaweza wakafikiri kama kuna tafsida, lakini sio tafsida. Kizazi sasa hivi kinajua, yani hapa umetukana, yani inajulikana sasa hapa umetukana. Sasa hiyo mimi ndio kidogo ambayo inanipa tabu. Kwa hiyo mimi hainipi tabu, taendelea kuhudumia. As long as marehemu nilimhudumia kipindi cha anagombea kampeni, akanilipa. Sasa ameondoka, kwa nini nisimwage? Nafikiri ni swala la kiimani zaidi.
For sure.
Ndio.
Tu switch kidogo kwenye safari ya muziki ambayo umekuwa nayo. Tuzungumzie project ambayo iliwakutanisha Kigoma All Stars. Ilikuwa ni bonge moja la project, hongera kwa hilo kwenu nyie ambao mlishiriki.
Nashukuru sana. Ndio.
Kulikuwa kuna tetesi baadhi zinasema kulikuwa kuna ugumu sana kupanga zile verse kuanzia mtu wa kwanza mpaka wa mwisho kwa namna ambavyo ilikuwa. Lakini mwisho wa siku ikaja kuonekana kwa ile time Peter Msechu alikuja kukaa baada ya verse ya Diamond Platnumz, ambapo inaonekana pale kulikuwa kuna namna ngumu sana kufanya selection pale. Ile ilikuwaje? Na wengi walitafsiri kama ulikuwa unapita kwenye jina la Diamond ili kuweza kuwa Peter Msechu.
Kiukweli kabisa kipindi hicho ilikuwa ni ngumu. Unajua miaka ya zamani na sasa hivi ni tofauti. Zamani legend ni legend kweli. Yaani zamani ukizungumza Diamond, Diamond kweli.
Yeah.
Ukizungumza Alikiba, Alikiba kweli. Sisi wengine tulikuwa machawa tu blaza. Unaona, yani tulikuwa watu fulani wa kawaida, yani hata utabiriki kama unaweza kaingia kwenye hiyo project.
Yeah.
Alafu sasa mimi kilichotokea ni kama bahati tu, kwa sababu mimi niliitwa studio nikarekodi nikiwa mwenyewe. Tena verse yangu ilikuwa ndefu lakini ilikatwa. Hata hiyo iliyowekwa namshukuru Mungu kwa sababu tulikuwa wasanii wengi sana. Kwa ni kama bahati tu ilichomekwa tu, kwa sababu mimi nilijiweka wazi kwamba natokea Kigoma kwenye mashindano ya BSS nini, kwa hiyo kaonekana namna gani. Nafikiri ilikatwakatwa ni kama Mungu tu tukapachuka pachuka, lakini ile ni moja ya project ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Na kwangu mimi ilikuwa ndio project ya kwanza kunilipa hela nyingi sana.
Yeah.
Nakumbuka performance tulifanya Kigoma tulilipwa milioni 3 3.
Do.
Hela nyingi sana sikuwahi kupata.
Wasanii wote hapo.
Kila mtu alilamba milioni 3 3 nadhani.
Walisponsor mtandao mmoja wa simu hivi. Kwa hiyo tulipata hela nyingi. Bwana Zito ndo alisimamia ile. Kwangu ilikuwa ni project kubwa sana. Yaani mimi sikuwahi kulipwa kiasi cha pesa. Na nakumbuka baada ya kulipwa hivyo nilikliaga makodi manini, nilivimba nini mzee mwenye nyumba nini. Tena mzee mwenyewe aliniambia nimekuona kwenye stage. Nimekuona kwa sababu ameshasumbua kama miezi mitatu hivi zinamsumbua. Hatari.
Si ndio?
Inasemekana sasa hivi ni vigumu sana kutengeneza umoja ambao mliweza kutengeneza.
Sana.
Unahisi ni kwa nini?
Sababu nafikiri kila mtu ana ratiba ngumu sana. Alafu mastaa wakubwa wamekuwa wengi. Kwa manage ni ngumu. Unajua kipindi kile sisi ndio tulikuwa tunapelekeshwa tu. Bwana Msechu uko wapi? Njoo studio sasa hivi. Yaani hujulikani huko unaisha gani? Unaona unaibuka kwa sababu hauna mchongo. Yaani muda wote unasubiri simu. Kwa hiyo kidogo kutumanage ilikuwa ni rahisi. Lakini sasa hivi nadhani kila mtu yuko busy na mambo yake. Unajua watu sasa hivi wanakaa nyumbani, wanasukuma nyimbo zao mitandaoni, wanapata hela, wanafanya nini? Ni ngumu sana kwa sababu unaona ratiba inakuwa inatubana. Alafu sasa ile group ilikuwa ina mastaa wakubwa wakubwa. Kuwakutanisha pamoja naona sasa hivi kama ni challenge, yani kila mtu ana misingi yake, ana namna yake. Na sasa nafikiri ni ngumu sana kwa sasa hivi.
Si ndio? Hivi una kilo ngapi sasa hivi?
Sijapima kama mwezi mmoja nyuma, lakini almost 110 hivi.
110 zimepungua hizo. Ni kiwango gani cha kilo ambacho uliwahi kufikaga hiyo last time, yani ukasema kabisa kwamba
Almost. Mzee, mimi nishagonga 200.
Kilo 200?
Kilo 200 blaza. Nilipaliwa wali siku moja, nilijikuta hospitali, wali umetokea puani blaza. Mimi nishafika 200, ikafika mahali sasa hapa kipindi kile marehemu Masogange amefariki kipindi kile. Fika kilo mbaya sana. Kuna daktari wangu mmoja ambaye alikuwa ananitibu. Kuna siku aliniambia, "Bwana Msechu, wewe ni wewe usipochukua round wewe, usipokuwa makini utadondoka." Sasa kipindi hicho ndio kuna trend, mtu akifa maarufu anaagwa leaders, anaagwa leader. Ndio nikaanza kuwaza mimi nikaagwa kama Masogange juzi. We.
Kwa hiyo ukaanza diet.
Ndio nikaanza diet mazoezi kidogo, nikaanza kuzishusha shusha, ikafika mahali zikafika hadi 140 kidogo hivi zikakwama. Ndio nikagonga puto pale nikatoa kama 30 hivi. Kwa hiyo angalau Mungu anisaidia sasa hivi.
Uliwezaje kudili na diet? Kwa sababu inaonekana kwamba ukishajizoesha kitu fulani utaratibu wa diet, yani kwanza lazima
Ni ngumu. Blaza, diet ni ngumu, asikufiche mtu. Yaani hauwezi ukala majani ya ng'ombe sasa hivi, alafu kuna mwana anagonga ugali wa dona blaza, una dagaa fulani, una mlenda fulani. Ni ngumu, ni mateso.
Wewe uliwezaje?
Blaza, unaweza vipi? Leo diet siku mbili, kesho kutwa kutana na kitimbu unaamsha. Mimi mzee na perform kwenye maharusi manini. Hem niambie blaza, unaimba kwenye harusi, alafu foleni, watu wamepanga foleni pale blaza. Mimi nikachukue matunda, nikachukue papai. Diet ni ngumu sana. Blaza, nisikufiche, diet katika mtihani watu wanene wanapitia changamoto nyingi sana za kutaka kupungua. Watu hawajui tu, lakini mtihani mkubwa wa mtu mnene ni chakula. Kwa sababu tu watu wanene wana asili ya kutaka kula muda wote. Sasa ile appetite ile, sometimes huwa tunahisi kama tuna majini ya jini la msosi.
Kwa siku, kwa tuseme tu kwa haraka haraka, taarifa ambazo wanapewaga naambiwaga watu wanene kuna muda huwa wanakula sana. Kiwango kikubwa cha kilo ulishawahi kula kilo ngapi mzee wangu?
Mimi sijui, lakini mimi nimekuja kujua kushiba juzi, ndio nilianza kutrainiwa. Mimi nilikuwa sijui nini maana ya kushiba. Blaza. Yaani mimi chakula ilikuwa ukiweka mezani ili nishibe, nichoke meno au chakula kiishe kwenye hotpot ukiondoe.
Hata kilo 8 unaweza kukamua hapa.
Wali maharage ni kitu cha hatari blaza. Wali maharage unaweza kukatisha interview blaza. Yaani wewe mwambie mtu wa kipindi apitishe wali maharage blaza. Yaani hata anaweza kuchanganya lugha blaza. Wali maharage afu ule asubuhi umepoa blaza. Chai ndio ya moto.
Bwana bwana.
Yaani wali umepoa, maharage yamepoa, chai ndio ya moto. Kaka ni hatari. Kwa hiyo siwezi kujua ni kilo ngapi, lakini tatizo la kula linatuathiri sana. Mimi nimeshafanya mazoezi sana. Mimi ni mtu wa gym sana. Lakini njaa inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo sasa puto lile lilisaidia sana kupunguza chakula, kwa sababu nilikuwa nakula vijiko vinne vya uji na shiba. Imagine vijiko 4 unashiba, ukizidisha unatapika. Ndio maana nikaanza kutoa kilo 30. Lakini mimi nishafanyaga gym mwaka mzima nikatoa nusu kilo.
Mwaka mzima.
Mwaka mzima ukatoa nusu kilo blaza. Lakini siku moja ukipiga wali mara mbili tunarudisha kilo 4.
Na naona kuna picha moja ulipost ile uko na jamaa mmoja hivi naye nyama nyingi sana.
Ile kwenye
Wamepeana kama migongo hivi.
Sasa pale sijui tuseme kipipa na kinini.
Yaani yule mimi yani yule wakati nimeshuka kwenye gari alinishangaa. Yule jamaa akaniambia, huyu jamaa mbona anakaribia kufa, mbona amekonda sana? Yule mwamba yule. Aliniambia huyu jamaa anakula nini? Mbona anakonda? Udaisha yani. Yule mwamba kwao, yule ndio modo. Yaani yule ndio anatapia mlo kwao. Yaani yule ndio kwao wanahisi kwamba wampelekee hata utapia mlo ampe dawa. Kwa sababu kwao yule ndio pekee anaweza akatoka nje. Wengine wote walipokaa ndio wapo hapo. Blaza, kuna watu wana kilo mzee. Mimi siku nimeenda South nikajiona mbona mimi modo.
Najiona kama mimi Jux hivi, niko South, niko kama Jux hivi.
Kwenye
Yaani wewe kama wewe unavyojiona kule unajiona wewe mwembamba yani.
Yaani blaza, yaani ukinipeleka South, blaza mimi ni bonge moja la modo, nguo zangu ni slim fit. Kuna miamba hiyo mzee. Yule mwamba ni hatari yule. Kwanza ndala yake imeshatoboka. Anakwambia ndala na wiki ndala mpya inatoboka tundu.
Nguo zako wewe unaagiza sehemu gani? Ni special au hapa hapa Bongo zinapatikana?
Mimi nina watu kama wawili watatu, mmoja yuko Mwanza, mwingine yuko Mbeya. Hao ni watu wanatafutiaga nguo zangu tu special. Lakini nikizikosaga kabisa mimi ukikuta nimevaa shati ya mikono mifupi, ujue ile shati ilikuwa na mikono mirefu ila ilikatwa ikaongezwa pembeni. Ni formula tu.
Kwamba kuna muda huwa inakupa shida sana kutafuta nguo.
Sana. Mimi nguo zangu huwezi kupata. Ni ngumu sana kupata blaza. Na nyingi kwa napata nguo zangu singekuwa natupia kama kivest kama unaona kuna kibaridi baridi leo kivua.
Si ndio?
Yeah.
Na mimi natamani nivae kinani kama hicho, lakini blaza nikikivaa kwa mikongo ni kitopu mzee.
Watu wengi wanajiuliza kwenye familia namna ambavyo inakuwa mama kwa maana ya mke, treatment yake inakuwaje unapokuwa kwenye situations za mapambano yako binafsi, yeye kama mke ana play part gani kwa upande wako kwa most of the time?
Mimi nafikiri siku zote nimekuwa nikisema mimi mke wangu ndio kila kitu. Mimi mke wangu, kitu ambacho watu naendelea kukisema kila siku, Mama Lolo mimi ndo aliniambia kajaribisha Bongo Star Search unaweza ukatoka. Hiyo kauli tu peke yake mimi namfanya Malolo kwa kila kitu, kwa sababu mimi safari yangu ya muziki na mimi ni nani nimeanzia BSS ambaye alinishawishi nikafanya, unaona. Kwa hiyo mimi kwangu yule ni mtu ambaye amenijua nikiwa na watofauti wa sasa na wa kesho. Kwangu mimi ni mtu na ndio maana unaona mimi sikufisha mafanikio yangu yote nayopitia. Mimi sina management, sina manager, sina chochote, sina mtu anayeangalia sio mapato yangu nafanya nini, lakini mimi kila senti ninayoipata mke wangu anaifahamu. Unaona interview ya leo amenikumbusha. Bwana wai kuna interview tunakumbuka mchana. Kwa hiyo ni mtu wangu ambaye anachokipata nakijua, anachokipata mimi nakijua. Kwa hiyo kila kitu kinaenda mezani tunapiga pasi.
Si ndio?
Shout out kwa Malolo bana.
Si ndio sasa?
Anatusikiliza right now.
Nataka tuongee tu kwa sababu leo ni heshima ya Bongo Flava. Hapa ndo sehemu pekee ambapo kabla ya kuzungumza mambo yote ya kimuziki inabidi tufahamu pia hawa watu ni walikuwa wanafanya vitu gani behind huu muziki. Kwa sababu ni heshima ya Bongo Flava, nataka tumfahamu Peter Msechu kwa watu ambao wanatusikiliza pia muda huu hapa kupitia Planet Bongo. Watoto wa 2000 pia sauti ziko juu sana, naambia huko kokote ambako wapo. Inabidi wamjue Peter Msechu wa miaka 10 iliyopita. Kabla ya Peter Msechu kujihusisha na huu muziki, Peter Msechu ni nani? Peter Msechu alikuwa anajihusisha na vitu gani kabla ya kuingia kwenye music? Maisha yake ya shule Peter Msechu ilikuwaje? Amesoma au hajasoma?
Mimi namshukuru sana Mungu. Katika kitu ambacho ninajivunia ni kwamba okay, kwanza shule ya msingi nilikuwa boya sana. Yaani shule ya msingi nishapigwa sana mimi. Shule kama 100 nishahamishwa. Wanafikiri tatizo ni shule, kumbe mzee akili hamna kaka.
Ulikuwa unapigwa ngumi au fimbo?
Akili hamna, unaona. Sasa mimi yani mtihani tu wa darasa la 7 ule siku nimeumaliza, nilichana shati kama bolo yanke, yani kwamba vile nimemaliza oya, unaona. Yaani mtu fulani ambaye nilikuwa sina kitu, lakini O level namshukuru Mungu nilifanya vizuri sana. Na baada ya kumaliza O level nilipata kama division 2 hivi, nikapangiwa shule moja inaitwa Galanos Tanga. Sasa nilivyoenda Tanga, kwa sababu shule ilitoka ni private, nilikuwa naamini kwamba kwa sababu huku nimeongoza naenda kukutana na watu, kwa sababu shule ya serikali maboya nitawapeleka puta.
Ndio.
Kumbe nimeenda kukutana na Wamasai fulani hivi, watu fulani hivi, hawana yani hawaeleweki sura ikoje, ila kichwani ni hatari sana. Na pale ulipopigwaga kuna walimu fulani wa internship wanakujaga kwa mashuleni hivi, wakatoaga mtihani mmoja wa majaribio kututesti wa pure mathematics, nikawa wa mwisho. Nilipokuwa wa mwisho, yule mzungu akatoa zawadi mbele ya wanafunzi wote, wa kwanza na wa pili wakawapa zawadi, lakini mkuu wa shule akasema tunataka tumjue wa mwisho ambaye ndio mimi. Afu nikapigwa stick nyingi sana. Mimi blaza siku hiyo ndio nikasema shule basi. Kwa hiyo shuleni pale ilikuwa inajulikana ni jamaa fulani bonge, hana akili, sawa? Hana chochote cha kuelezea, lakini kwenye vipindi vya dini muda wa kuabudu huyu ndio noma. Kwenye vipindi vya dini kanisani, kwaya nini. Blaza, mimi siku ya mtihani wa mwisho wa form 6, wakati watu wanajiandaa na mitihani wako busy wanasoma, mimi nilikuwa napita natafuta waimbaji wa kuimba nao siku ya graduation.
Oh.
Upo hapo. Yaani watu wanasoma.
Yaani wewe unajipanga kwa ajili ya graduation.
Graduation nitaimba vipi, nitakamua vipi?
Masala mtihani achana nayo.
Umeelewa blaza?
Nakuelewa?
Mimi mtihani wa mwisho, ile ndo mtihani wa mwisho tunamaliza form 6, ulikuwa ni economics 2. Nilikuwa mtu wa kwanza kutoka chumba cha mtihani, wanafunzi wote walicheka. Yaani Msechu anavyojulikana hana akili, lakini amekuwaje wa kwanza amemalizaje huu mtihani? Lakini mimi nilikuwa nawahi kutoka kwenye ule mtihani kwa sababu mtihani ulikuwa unaanza saa 4, ilibidi niufanye kama ni nusu saa tu nitoke ili niwahi basi.
La kutoka Tanga niwahi Dar, nipande treni niende Kigoma kwenye Bongo Star Search.
Du.
Kwa hiyo watu walicheka, ndio maana hadi sasa hivi wanafunzi wenzangu nikutana nao, tukikaa nao wanashangaa, sasa jamaa ulikuwa unajua unakoelekea. Unaelewa blaza? Lakini namshukuru Mungu kwa elimu yangu hii, wadogo zangu, kaka zangu, nimekaa nao vizuri, tumeishi pamoja.
Nakuelewa.
Na ndio leo niko hapa mzee baba.
Ulianza kulinki vipi na kina Baba Levo? Kwa sababu ni moja ya mtu ambaye naona kama ni mtu wako wa karibu sana na naona mnataniana sana.
Baba Levo sasa mcheza kamari Kigoma. Alikuwa ni maarufu mcheza kamari. Yaani ukisikia watu wamepigana kwenye pool table ni Baba Levo.
Ndio.
Kwa hiyo sisi ndio kwa madogo ambao tunasikia ugomvi, Baba Levo kapigwa chupa, Baba Levo kakimbia, Baba Levo kaiba. Ndio sisi kwa tunajuaga, mwizi wa Kigoma nani? Baba Levo.
Na wizi alikuwa anafanya pia.
Sana.
Du.
Kaka, kipindi hicho navaa zile kaushi za Lakers.
Ndio.
Mambo alikuwa mwizi yule. Nyinyi mnaonaje kichwa chake mzee?
Du.
Unaona, kwa hiyo sasa, kwa hiyo akawa ni mwana ambaye tunamfahamu Kigoma, OBD. Kipindi hicho anaitwa OBD,
Na OBD walikuwa na kundi lao moja hivi.
OBD. OBD na gazi.
kwamba tunaona jamaa superstar nini. Kwa hiyo tulikuwa tunajilazimisha. Sasa mimi nilivyoingia kwenye BSS nilivyotoka tukaenda Kigoma, Msechu da umekuwa maarufu lakini umeshakutana na OBD. Yaani sisi ndio mafaza. Kwa hiyo ananiita wana dogo njoo hapo umekuwa maarufu mniachie 2000 hapo 3000. Kwa hiyo namuungishia nini kwa
Chungi hizo wanaita.
mwana anaomba na unajua sasa mwana anaunga unga. Watu mtoe. Kwa hiyo tunamtoa. Kwa hiyo ukaribu ukawa vile tumekuwa Kigoma, baadaye tukajikuta tuko mjini, lakini njaa ndio ilitukutanisha pamoja. Kipindi hicho marehemu Ruge, si mbaya kumtaja, alikuwa anaandaa show zake fulani, lakini tukawa tupate nafasi ya kuperform.
Sure.
Kwa hiyo ikabidi tuungane, tukatengeneza group yetu inaitwa Tumbili wa Town, tunalia mtandaoni, tusaidie tupate show. Tukapewaga show moja Morogoro. Tumelazimisha kupata hiyo show. Hiyo show tukaperform alfajiri wa mwisho baada ya Weusi.
Du.
Sasa imagine Weusi wamepanda afu ukimaliza wanashuka wanaenda kupanda nyota mzee. Kwa hiyo mimi na perform pale, Baba Levo anamwambia jamani watu msiondoke, rudini mshangilie Msechu.
Uchawa kitambo.
Lakini kwa maana toka kipindi hiyo urafiki wenu umekuwa endelevu hadi sasa hivi.
Kitambo sana.
Maana wewe unamjua sana Baba Levo. Kwa lifestyle yake ya sasa hivi ya mtandaoni, ukiiona the way ambavyo anajiportray kwenye taswira ya watu kwa sasa hivi, ambapo anasema kwamba anaweza kumzalia Diamond, sijui yeye mtoto wa mwisho wa Diamond, kwa namna ambavyo unamjua wewe, ni utaratibu wake toka zamani au amekuja kuchange sasa hivi kutafuta formation mpya ya maisha?
Baba Levo siku zote waga ni mtu wa kujiongeza ili apate kipato. Lakini mimi tulikuwa rafiki, lakini ilifika mahali niliona mtazamo wangu mimi wa kufanya kazi, mimi nafanya kazi na serikali sana. Nikaanza kuona mtazamo wangu mimi wa kufanya kazi na serikali na huyu bwana anakoelekea, tutajikuta tunaingia pale, kwa sababu kama mtu anasema anaweza kumzalia mtu, maana yake sio Baba Levo tena, ni Bibi Levo, unaona? Kwa hiyo nikaanza kuona aha, kumbe huenda mwenzangu siku zote kumbe ana jinsia tofauti, mimi sijui. Ngoja nikae pembeni. Kwa hiyo kuanzia hapo ana mitazamo yake, mimi na mitazamo yangu, ni marafiki kibinadamu, kwa maana kwamba tunakutana tunapiga story, mwana tunasaidiana, yeye tunapigana simu, lakini kikazi kwamba tutakutana pamoja tufanye pamoja, nadhani tuna mitazamo tofauti.
Jana nimeona.
Na hii jana ya kupost amepigwa na mke wake anasema
Jana nimeona ile bana. Aliposti picha ya yule afu uka comment pale bana, angekuwa kabisa.
Sababu yule ndio mwana ambaye na wimbo wake kabisa.
Baba Levo.
Yule wimbo wake ni mkali sana wa Singeli afu wa msiba. Ushasikia wimbo wa msiba afu wa Singeli?
Yaani ukiwa unamuimbia kitu gani?
Yaani yule mke wake angesema amemmaliza, mimi ningetoa wimbo chapu. Ingekuwa exclusive.
Yaani kwamba Baba Levo ushamwandikia kabisa.
Yaani yule mwamba yule wimbo wake nao wa Singeli.
Una verse ngapi?
Kaka, verse ni moja tu. Kwa heli, kwa heli, kwa heli.
Na niliona utaonana.
Tutaonana mapua. Mapua.
Kwa hiyo hiyo chorus inaendaje hiyo?
Ni mapua kwa heli baba lala.
Tumbili wawili.
Niliona pia hadi Shilole alisema afu huyu baba huyu Msechu huyu anaweza kaa na ngoma zetu asemi na wasanii sasa hivi wamefika hatua wanahisi kwamba mimi sasa hivi likitokea la kutokea, huyu Msechu anaweza kaa na ngoma yangu.
Na
Kama vipi awe anatupa tuzisikilize kabisa tu tunajua.
Tuziedit.
Tusikosoe.
Ni mtazamo tu, lakini mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Matatizo hatutarajii kwa mtu yoyote. Inapotokea, of course kifo ni njia ya kila mmoja, inapotokea kufarijiana kitu cha msingi sana. Ni sawa sana ambavyo daftari lile kwenye msiba linavyozunguka. Sasa kwa nini unaandika kwamba mimi Msechu nimetoa 1000? Si ukakaa kimya. Kwa hiyo kunavyoandika sasa sana mimi nimeandika kupitia kuimba tu, ni kitu cha kawaida.
Si ndio? Tuongee kuhusu muziki sasa. Kuna msanii yoyote ambaye ushakutana naye back in the days, mafanikio yake sasa hivi kwa namna moja ama nyingine huyashangai kwa sababu unahisi alideserve kuwa hapo, na kuna ambao unahisi hawadeserve kuwa pale? Kuna mwana ambaye wewe ulikuwa umeshamtazama way back kusema kabisa, huyu jamaa huyu alifeli wapi huyu?
Mimi wakati naanza BSS ile, unajua mimi nilikuwa mtu wa kanisani sana. Kwa hiyo nilikuwa sina uelewa wa Bongo Flava, sijui ni wakina nani, ingawa nilikuwa namuonaga sana TID, Zeze nini.
Lakini mimi kuna wasanii ambao nilikuwa nakubali sana, Bizman.
Yeah.
Bizman, kuna Bob Rudala.
Yeah.
Wa moyo wangu ulinipenda sana. Nasema tena, unajua Bizman alikuwa anaimba sana.
Ah, sana.
Nilikuwa natamani sana wale mabraza wale tungenyanyukaga nao, yani wale wakawa mahali fulani na Bob Rudala, yani watu fulani walikuwa wanaimba vitu real yani.
Yeah, for sure.
Lakini kuna wasanii ambao walikuwepo, unaona kabisa hawa wanabana pua. Hawa waimbi hawa wanaungaunga, lakini ndio wanatoboa sasa. Ndio game ilikuwa nataka hivyo, maskendo skendo nini. Lakini inshallah mwisho wa siku, kila mwisho wa siku tuna ni game tu, kila mtu afanye game, kila mtu ana kipato. Wewe sijui amepangiwa nini. Unaweza ukatoboa ukawa mzuri sana lakini usitoboe. Unaweza ukawa uko mzuri sana lakini ndo wanaotoboa. Ndio dunia inavyotaka. Kila mtu acheze mechi zake.
Kila mtu ashinde za kwake.
Hiyo nzuri. Mapambano yalikuwa ni makubwa sana kukutana na watu kama kina Kidumu, alafu mwisho wa siku akaona mbona kama Peter Msechu ana relax kama ambavyo hata ngoma inavyosema.
Yes kabisa.
Kwa nini ilikuwa hivyo na wakati ilikuwa ni wakati mzuri wa kuendelea kufanya kazi East Africa na nje zaidi?
Mimi kama mkubwa kama nilivyokuambia, kwanza mimi kwa mara ya kwanza ngoma yangu hii mpya ya dhati ndio ngoma ambayo mimi niliamua niweke pesa.
Ndio.
Na niliamua niweke pesa kwa sababu okay, tunasemaga vitu haviishi kwenye hii dunia, lakini kuna baadhi ya vitu kimaisha mimi nishavikamilisha binafsi ambavyo niko comfortable. Niliona sasa naweza nikachukua pesa yangu nikaweka. Na ulikuwa ni mpango wangu mimi na mke wangu. Bwana, mambo ya sijui video umeenda kushoot umetoa milioni 5, 10, 30 kufanya video, hiyo haipo. Tufanye vitu vya maendeleo kwanza kwa sababu hizi hela zinapita. Kwa hiyo kwa kipindi kile nilipata opportunity kubwa sana kufanya na kina Kidumu na kina nani, lakini kwangu ilikuwa ni ngumu sana kuweka hela. Yaani nikiambiwa bwana safiri ukafanye media tour Kenya, naona kama ni hasara kubwa sana. Lakini ukiachana hiyo tena mziki unao ulianza kuchafuka. Ilifika mahali kama hujafanya skendo ngoma haitoki. Media nayo ilikuwa ina changamoto blaza, kama una hela ngoma haipigwi. Kuna baadhi ya media zilifikia hadi hatua zinasema bana, ngoma ukiitoa lazima icheze kwetu kwanza. Ikishacheza kwetu kwanza ndio iende kwingine. Sasa hiyo nayo ilikuwa ni changamoto. Yaani nikaanza kuona why, kwa nini mimi nililipe mtu apige wimbo wangu, unaona? Kwa hiyo mimi kimsingi niliquit, kama vile niliamua kuachana na muziki, usinipe stress. Nikasema sasa nafanya mambo mengine, nafungua kampuni zangu, nifanye kazi zangu vizuri, nikishakaa vizuri sasa nitaanza kufanya kazi.
Kuna nimekusikiza kwa makini sana. Mke wako ameplay part kubwa kukushape wewe kwenye muziki wako na issue kama hizo.
Yes kabisa.
Zile stories za zamani kumbe ni kweli kwamba ukijihusisha na mahusiano ama msanii akioa tu basi ni mwanzo wa kupotea kwenye game.
Inaweza kuwa ni kweli kama ukioa kwa fashion. Mimi naita kwa fashion. Unajua kuna siku hizi mtu anaoa, anamuoa mwanamke kwa sababu ni mzuri, ana sura nzuri. Yaani ukioa mwanamke kwa sababu ana makalio makubwa, au ukioa mwanamke kwa sababu ni mrefu, ukioa mwanamke kwa sababu ni mweupe, haitofika mbali. Lakini ukioa mwanamke kwa sababu ni anafaa kuwa mke, utafika mbali sana. Kwa hiyo mahusiano yanaweza kadumu. Tunaona wako mastaa Beyonce na nani Jay-Z wana hela sana, wana kila kitu duniani, lakini kwa nini wamekaa pamoja?
Yes, yeah.
Jay-Z anaweza kaa na mwanamke yoyote anayemtaka, lakini wako kwa sababu Jay-Z amemwona Beyonce ana kitu cha uke ndani yake. Kwa hiyo nafikiri ndoa nyingi za sasa hivi nyingi, sometimes unaona mtu tunaona tu leo bwana yeye wamekutana leo mara kesho yake ndoa. Sasa changamoto inakuwa hivyo. Mimi nimekuja kufunga ndoa na Mama Lolo baada ya kukaa naye miaka karibia 12 namjua. Unaona sasa kuna kitu gani kipi nitakachokutana nacho hapo, unaona? Kwa hiyo naoa kitu ambacho najua kabisa hichi ni productive, nimeshaona. Na unajua binadamu tunabadilika. Unamuoa mwanamke leo akishaingia ndani ya nyumba tayari anakugeukia. Kwa hiyo ndio mambo. Hatuchukui muda mwingi wa kukaa na watu zetu tukaamua kuwaoa.
Changamoto ilikuwaje? Ustaa ule kuwa naye pale haikuleta shida yoyote?
Shida ni kubwa. Shida ilikuwa ni kubwa kwa sababu Mama Lolo hakuwa anataka kabisa kujulikana. Lakini pia alikuwa anaona kabisa mbona kama huyu, kwa sababu blaza mimi nilikuwaga muhuni. Mimi kipindi hicho niko na Mama Lolo tunasumbuana kwa sababu ndio nimepata fame, unajua vidadadada ni vingi, vinini ni vingi, hela yenyewe sina. Unaona blaza, unataka ufanye uhuni, hela huna, mwanamke ndio huyo huyo. Mama Lolo anapewa hela yake ya nani ya chuo ile, sijui mkopo ule.
Boom.
Natembea nao na mimi natembea nao mle mle nikafanya studio wimbo, unaona blaza? Kwa hiyo kiukweli mimi kwangu ilikuwa na wakati mzuri sana wa kubadilisha mfumo wa maisha. Na mimi nisikufiche, singekuwa huyu mwanamke huyu, ningeshapotea kitambo sana.
Si ndio?
Kwa sababu nisikufiche, mimi nimepata sana hela kwenye muziki huu, lakini management ile nisingekuwa nao proper, blaza ningekuwa nimeshapasuka.
Si ndio? Exclusive kabisa hapa kupitia Planet Bongo, heshima Bongo Flava. Kwa sababu leo tunauheshimisha muziki wako kwa miaka yote ambayo umefanya.
Yes sir.
Nataka tupate story yoyote ambayo ushaikutana nayo kwenye maisha yako ya kimuziki, huwezi kuisahau na hujawahi kuiongea kabisa, for the first time tuijue na tujue namna ipi ambayo uliweza kuepukana nayo.
Kuna show moja iliandaliwa Leaders hapo, alikuja kuperform Kidumu, ndo alikuwa msanii mwalikwa yani.
Ndio.
Sasa kwa sababu nilikuwa namkubali sana sana, yani mimi Kidumu alikuwa ni mtu ambaye namkubali sana. Kipindi hicho mimi nakaa Changanyikeni na mke wangu, hatuna hata mia, lakini nataka nikaingia kwenye hiyo show nimuone. Sina hata mia blaza, hata hela ya daladala sina. Nilitembea kwa mguu kutoka Changanyikeni nafuata main road, hapo nimevaa makofia nini watu wasinijue, mradi tu nifike Leaders. Nilipofika Leaders nikapigwa pini nje, hakuna kuingia. Kwa hiyo nikamsikilizia Kidumu akiwa ana perform, mimi nikiwa nje nasubiria ile fungulia mbwa, msanii huyo. Baadaye kafungulia mbwa, mwisho mwisho tukaingia, nikamuona nini, nikafurahi sana. Sasa kutoka pale kurudi nyumbani ni kumesha kucha. Hiyo ni changamoto kubwa nilipitia brother. Kwa sababu unapita MSECHU huyu, bana unaenda wapi? Ah, niko around. Niko around. Kumbe miguu ni michafu bana. Yani unaitafuta Changanyikeni brother. Brother, nimetoka hapo asubuhi Leaders hapo na unajua kwa mnene mnene, kwa hiyo kutembea ni slow slow. Kwa hiyo nimetoka hapo mida ya saa moja moja kuingia nyumbani pale kama saa 3 saa 4 niko hoi, niliumwa sana.
Kipindi hiyo ulikuwa sio mnene kama sasa hivi.
Blaza, mimi unajua watu wanaweza wakasema mimi sasa hivi ni mnene, lakini mimi toka niko BSS najiona ni mnene kwa sababu maumbo yetu sisi yako hivyo.
For sure, inaonekana.
Kwa hata kipindi hicho nilikuwa na struggle sana na unene ule, lakini blaza ile tu kwamba nakatisha mwenge, sijui pale mapambano kuna matusheni wanafunzi pale. Wewe si MSECHU huyu? Ni mimi mwanangu. Wapi ya baba? Ah, nipo tu, kwa mtu namuona. Niko mtu namuona. Kumbe nina bonge moja ya safari.
Niko around mazee. Ilikuja baadaye ya tukio hilo uliondoka na notes gani hapo?
Hiyo blaza. Niliondoka notice kubwa sana. Kwanza ukitaka kupata kitu kizuri lazima ukihangaikia. Nikaenda kwenye mashindano fulani Kenya ya bia fulani, siwezi kutaja. Nimefika kule, moja hiyo story baada ya kukaa nayo, kuna siku niliulizwa unataka msanii gani uperform naye kwenye finali? Nikasema Kidumu. Kidumu akaja kwenye mazoezi, nikamuelezea. Kidumu alilia sana. Akasema sasa mimi nakubless wimbo wa Relax, tutafanya kama collab baada ya mashindano. Na mimi hapo ndo nikaanza kupenya sasa Kenya. Ule wimbo ulivyotoka nilikuwa maarufu sana, yani nikaanza kupiga piga viela vinini vinini. Kwangu mimi ule wimbo naukumbuka sana.
Si ndio? Na hadi sasa hivi mnazungumza fresh kabisa.
Sana. Yani mimi nishamleta mara kibao, nishafanya show hapa, kuna kipindi nishaenda naye nje, tushafanya kazi. Kwa hiyo unajua Kidumu naye ni mtu fulani mwenye show fulani ambazo hazitangazwi sana lakini za hela.
Yaani
Show haina matangazo, haina nini, na watu wanne, lakini naimba sana mpaka unatoka jasho.
si ndio? Si ndio?
Unajua nakupenda.
Na